Wanasema Waswahili, mbiu ya mgambo ikilia, bila shaka kuna jambo. Kipindi cha Sifa kinang'oa nanga hivi sasa. Hivyo basi nataka nikukaribishe wewe mtazamaji ambaye unaungana pamoja nasi katika kipindi hiki, pengine ndio mara yako ya kwanza. Karibu sana uweze kuandamana nasi tangu mwanzo hadi tamati, manake tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakubariki na nyimbo ambazo tunaletewa hapa na wageni wetu. Kabla niwatambue, nataka niweze kumtambua Mwenyezi Mungu ambaye ni msaada wetu tangu miaka yote, ndiye tumaini letu la zamani. Kivuli cha kiti chako ndiyo ngome yetu, watosha mkono wako ni ulinzi wetu. Kwanza havijakuweko nchini na milima, ndiwe Mungu, chini yako sisi tuko salama. Na miaka elfu ni kama siku moja kwako, utatulinda daima tu raia wako. Bwana msaada wetu tangu miaka yote, mlinzi wetu na ngome daima, milele na milele. Amina. Ndio sababu haswa sisi kuweza kukutana hapa, kuweza kuwatambua ama kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi waimbaji hawa wanapotubariki, natamani kwamba uweze kubarikiwa na kuvutwa karibu sana na kiti chake tunapojiandaa kwa marejeo yake ya pili. Kabla sijawapa nafasi, nakaribisha kiongozi wao aweze kutujulisha hawa ni akina nani na wanatokea maeneo yapi. Karibu sana. Kwanza pengine ujitambulishe wewe mwenyewe.
Asante sana. Mimi ninaitwa Nancy Suda, ni director wa kwaya.
Sasa hii kikundi hii ni kikundi kipi hii? Hii ni kwaya gani na inatokea wapi?
Hii ni kwaya ya wamama wa Adventista kutoka kanisa la Kiadventista la Monato kutoka Homa Bay North District, Lake Victoria Field, chini ya mchungaji Boaz Obwana.
Ehe. Asante sana, asante sana mchungaji kwa kuwapa nafasi hawa waweze kututembelea na kutubariki, na nashukuru kwa sababu umewaongoza, mmefika hapa kuweza kutubariki na nyimbo zenu, haswa kwamba ninyi ni akina mama. Tutakuwa tunasema nanyi baadaye kuhusu kujitolea kwenyu na kazi hii ya utume.
Amen.
Asante sana mtazamaji, naomba kwamba niweze kuondoka. Hawa wanakupa changamoto wewe kama mama, ukiwa pale nyumbani uweze kujitolea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Barikiwa na nyimbo zao tano, nyimbo za utangulizi.
Ewe mfalme mkuu, Mungu wa Israeli, muumba wetu, wewe ubaba yetu, mwingi wa huruma na fadhili, tawala ndani yetu, sisi tu udongo nawe mfinyanzi, utushike mkono, tuzidi kutangaza Injili. Ewe mfalme mkuu, Mungu wa Israeli, muumba wetu, wewe ubaba yetu, mwingi wa huruma na fadhili, tawala ndani yetu, sisi tu udongo nawe mfinyanzi, utushike mkono, tuzidi kutangaza Injili. Kwa maana sisi tumekuwa kama mtu aliye mchafu na matendo yetu kama nguo iliyotiwa unajisi, sisi twanyauka, sisi sote twanyauka kama majani, twakusihi kwamba uishi ndani yetu milele. Kwa maana sisi tumekuwa kama mtu aliye mchafu na matendo yetu kama nguo iliyotiwa unajisi, sisi twanyauka, sisi sote twanyauka kama majani, twakusihi kwamba uishi ndani yetu milele. E Bwana Mungu wetu, wewe uliyetutenga na Tuwe watakatifu, tena tuwe mabalozi wako. Twanyenyekea kwako, kweli utusafishe na kutuongoza, ili tusienende kando ya mapenzi yako Bwana. E Bwana Mungu wetu, wewe uliyetutenga na mataifa, tuwe watakatifu, tena tuwe mabalozi wako. Twanyenyekea kwako, kweli utusafishe na kutuongoza, ili tusienende kando ya mapenzi yako Bwana. Kwa maana sisi tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi twanyauka, sisi sote twanyauka kama majani, twakusihi kwamba uishi ndani yetu milele. Kwa maana sisi tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi twanyauka, sisi sote twanyauka kama majani, twakusihi kwamba uishi ndani yetu milele. Kwa maana sisi tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi twanyauka, sisi sote twanyauka kama majani, twakusihi kwamba uishi ndani yetu milele. Kwa maana sisi tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi twanyauka, sisi sote twanyauka kama majani, twakusihi kwamba uishi ndani yetu milele. Kwa maana sisi tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi twanyauka, sisi sote twanyauka kama majani, twakusihi kwamba uishi ndani yetu milele. Maneno, maneno hata lini? Tumechoshwa na maneno ya kutenganisha. Twahitaji neno la Bwana linaloweza kufariji mioyo yetu. Twahitaji neno la uzima iletao tumaini safarini. Maneno, maneno hata lini? Tumechoshwa na maneno ya kutenganisha. Twahitaji neno la Bwana linaloweza kufariji mioyo yetu. Twahitaji neno la uzima iletao tumaini safarini. Maneno, maneno, maneno ya kuumiza mioyo inawarudisha watu wengi kwenye giza. Tena ukijua umeokolewa, ulimi wako usiumize na wengine. Chunga sana uliye wa nuru, shetani asije akakutumia wewe. Umekuwa wake na Mungu, nena alivyonena Bwana Yesu. Maneno, maneno, maneno ya kuumiza mioyo inawarudisha watu wengi kwenye giza. Tena ukijua umeokolewa, ulimi wako usiumize na wengine. Chunga sana uliye wa nuru, shetani asije akakutumia wewe. Umekuwa wake na Mungu, nena alivyonena Bwana Yesu. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya juu ya watu wengine, uketipo ni masengenyo, kubeba maneno maneno huku na kule. Mbona uchukie amani? Ole wako, Mungu atakuhukumu.
Umekiachia kinywa chako kinene mabaya juu ya watu wengine, uketipo ni masengenyo, kubeba maneno maneno huku na kule. Mbona uchukie amani? Ole wako, Mungu atakuhukumu. Maneno, maneno, maneno yakuumiza mioyo, inawarudisha watu wengi kwenye giza. Nena ukijua umekombolewa, ulimi wako usiumize na wengine. Chunga sana uliye wa nuru, shetani asije akakutumia wewe. Umekuwa wake na Mungu, nena alivyonena Bwana Yesu. Maneno, maneno, maneno yakuumiza mioyo, inawarudisha watu wengi kwenye giza. Nena ukijua umekombolewa, ulimi wako usiumize na wengine. Chunga sana uliye wa nuru, shetani asije akakutumia wewe. Umekuwa wake na Mungu, nena alivyonena Bwana Yesu. Maneno, maneno, maneno yakuumiza mioyo, inawarudisha watu wengi kwenye giza. Nena ukijua umekombolewa, ulimi wako usiumize na wengine. Chunga sana uliye wa nuru, shetani asije akakutumia wewe. Umekuwa wake na Mungu, nena alivyonena Bwana Yesu. Maneno, maneno, maneno ya kuumiza mioyo inawarudisha watu wengi kwenye giza. Nena ukijua umekombolewa, ulimi wako usiumize na wengine. Chunga sana uliye wa nuru, shetani asije akakutumia wewe. Umekuwa wake na Mungu, nena alivyonena Bwana Yesu. Kama msingi ikiharibika, je, mwenye haki atafanya nini? Watu wanapohalifu sheria za Bwana, mwenye haki je, atafanya nini? Wanapofumba macho yao ili wasiziangalie vitu vitakatifu. Swali langu kwa walio wanyofu, je, mtaitetea imani? Kama msingi ikiharibika, je, mwenye haki atafanya nini? Watu wanapohalifu sheria za Bwana, mwenye haki je, atafanya nini? Wanapofumba macho yao ili wasiziangalie vitu vitakatifu. Swali langu kwa walio wanyofu, je, mtaitetea imani? Tunaishi nyakati za mwisho ambapo watu wengi wamepotea kwa unafiki na kwa kiburi, wamejitenga na imani ile ya kweli. Japo wengi wanaikana imani, lakini bado kuna waaminifu waabuduo katika roho na kweli. Simama imara, tetea imani. Tunaishi nyakati za mwisho ambapo watu wengi wamepotea kwa unafiki na kwa kiburi, wamejitenga na imani ile ya kweli. Japo wengi wanaikana imani, lakini bado kuna waaminifu waabuduo katika roho na kweli. Simama imara, tetea imani. Kama msingi ikiharibika, Bwana hutafuta atakayesimama, atakayelitengeneza boma na kusimama pale palipobomoka.
Usiku na mchana akizidi kwa maombi kwa ajili ya watu wake na kuwaonya walio gizani juu ya uharibifu unaokuja. Kama msingi ikiharibika, Bwana hutafuta atakayesimama, atakayelitengeneza boma na kusimama pale palipobomoka. Usiku na mchana akizidi kwa maombi kwa ajili ya watu wake na kuwaonya walio gizani juu ya uharibifu unaokuja. Tunaishi nyakati za mwisho ambapo watu wengi wamepotea kwa unafiki na kwa kiburi, wamejitenga na imani ile ya kweli. Japo wengi wanaikana imani, lakini bado kuna waaminifu waabuduo katika roho na kweli. Simama imara, tetea imani. Tunaishi nyakati za mwisho ambapo watu wengi wamepotea kwa unafiki na kwa kiburi, wamejitenga na imani ile ya kweli. Japo wengi wanaikana imani, lakini bado kuna waaminifu waabuduo katika roho na kweli. Simama imara, tetea imani. Tunaishi nyakati za mwisho ambapo watu wengi wamepotea kwa unafiki na kwa kiburi, wamejitenga na imani ile ya kweli. Japo wengi wanaikana imani, lakini bado kuna waaminifu waabuduo katika roho na kweli. Simama imara, tetea imani. Tunaishi nyakati za mwisho ambapo watu wengi wamepotea kwa unafiki na kwa kiburi, wamejitenga na imani ile ya kweli. Japo wengi wanaikana imani, lakini bado kuna waaminifu waabuduo katika roho na kweli. Simama imara, tetea imani. Nina furaha ndani yangu, naburudika kwa imani, sina mashaka maishani, kwa kuwa Bwana ananipenda. Nina imani kwake Yesu, waseme nini juu yangu? Yesu rafiki ananitosha, kwake nina imani imara. Nina furaha ndani yangu, naburudika kwa imani, sina mashaka maishani, kwa kuwa Bwana ananipenda. Nina imani kwake Yesu, waseme nini juu yangu? Yesu rafiki ananitosha, kwake nina imani imara. Baraka zake naziona, ushindi wake ni dhahiri. Enyi mliokombolewa, shangilieni ndani ya Yesu. Baraka za Bwana ni wazi, Baraka za Bwana ni wazi, upendo wake ni kwa wote, na wasihi mje kwa Yesu, hakuna aliye kama yeye. Nina imani kwake Yesu, nashangilia ndani yake, sina uoga maishani, Mwokozi ni mchungaji wangu, Simba wa Yuda ngome yangu, vita vya mwovu hainitishi, kwa Yesu nina imani tosha, kwa kuwa yeye ni mwaminifu. Nina imani kwake Yesu, nashangilia ndani yake, sina uoga maishani, Mwokozi ni mchungaji wangu, Simba wa Yuda ngome yangu, vita vya mwovu hainitishi, kwa Yesu nina imani tosha, kwa kuwa yeye ni mwaminifu. Baraka zake naziona, ushindi wake ni dhahiri. Enyi mliokombolewa, shangilieni ndani ya Yesu. Baraka za Bwana ni wazi, upendo wake ni kwa wote, na wasihi mje kwa Yesu, hakuna aliye kama yeye. Baraka zake naziona, ushindi wake ni dhahiri. Enyi mliokombolewa, shangilieni ndani ya Yesu. Baraka za Bwana ni wazi, upendo wake ni kwa wote, na wasihi mje kwa Yesu, hakuna aliye kama yeye. Baraka zake naziona, ushindi wake ni dhahiri. Enyi mliokombolewa, shangilieni ndani ya Yesu. Baraka za Bwana ni wazi, upendo wake ni kwa wote, na wasihi mje kwa Yesu, hakuna aliye kama yeye. Baraka zake naziona, ushindi wake ni dhahiri. Enyi mliokombolewa, shangilieni ndani ya Yesu. Baraka za Bwana ni wazi, upendo wake ni kwa wote, na wasihi mje kwa Yesu, hakuna aliye kama yeye. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba wetu wa mbinguni, ya kwamba Tuweze kuitwa wateule, familia moja wenye imani moja. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba wetu wa mbinguni, ya kwamba tuweze kuitwa wateule, familia moja wenye imani moja. Tusimame katika pendo la Bwana, tumekombolewa kwa damu ya thamani. Ikiwa Mungu alitupenda hivi, imetupasa na sisi tupendane. Wamama tusikubali utengano, tumekombolewa katika damu ya Yesu. Kanisa tumeunganishwa pamoja, kutangaza kote habari ya ukombozi. Tusimame katika pendo la Bwana, tumekombolewa kwa damu ya thamani. Ikiwa Mungu alitupenda hivi, imetupasa na sisi tupendane. Wamama tusikubali utengano, tumekombolewa katika damu ya Yesu. Kanisa tumeunganishwa pamoja, kutangaza kote habari ya ukombozi. Kamwe tusimruhusu yule adui kuingia kati yetu kutuvuruga. Lengo lake kuu ni kutuangamiza. Tuwe macho wapendwa, kamwe tusilale. Kamwe tusimruhusu yule adui kuingia kati yetu kutuvuruga. Lengo lake kuu ni kutuangamiza. Tuwe macho wapendwa, kamwe tusilale. Tusimame katika pendo la Bwana, tumekombolewa kwa damu ya thamani. Ikiwa Mungu alitupenda hivi, imetupasa na sisi tupendane. Wamama tusikubali utengano, tumekombolewa katika damu ya Yesu. Kanisa tumeunganishwa pamoja, kutangaza kote habari ya ukombozi. Tusimame katika pendo la Bwana, tumekombolewa kwa damu ya thamani. Ikiwa Mungu alitupenda hivi, imetupasa na sisi tupendane. Wamama tusikubali utengano, tumekombolewa katika damu ya Yesu. Kanisa tumeunganishwa pamoja, kutangaza kote habari ya ukombozi. Tusimame katika pendo la Bwana, tumekombolewa kwa damu ya thamani. Ikiwa Mungu alitupenda hivi, imetupasa na sisi tupendane. Wamama tusikubali utengano, tumekombolewa katika damu ya Yesu. Kanisa tumeunganishwa pamoja, kutangaza kote habari ya ukombozi. Tusimame katika pendo la Bwana, tumekombolewa kwa damu ya thamani. Ikiwa Mungu alitupenda hivi, imetupasa na sisi tupendane. Wamama tusikubali utengano, tumekombolewa katika damu ya Yesu. Kanisa tumeunganishwa pamoja, kutangaza kote habari ya ukombozi.
Naamini kwamba kwa dakika hizo 30 ambazo tumekuwa pamoja nao umeweza kubarikiwa na waimbaji hawa ambao tuliambiwa katika utangulizi kwamba wanatokea kaunti ya Homa Bay. Kwaya hii ya kina mama wa Monato wametubariki, na naamini kwamba ni changamoto kwako wewe kama mama pale nyumbani. Hebu jiulize, unatumika kivipi katika zizi lake Mwenyezi Mungu? Manake hawa kando na shughuli nyingi ambazo wanajihusisha kwayo, unajua ni akina mama hawa wana waume zao pale nyumbani, familia zao, wana watoto wao ambao wanawahitaji kuwaweza kuwakuza kwa njia inayostahili. Lakini kando na shughuli hizo zote, wameamua kwamba waweze kutenga muda wao waweze kumtumikia Mwenyezi Mungu, na wanatunga nyimbo zao. Wamenifurahisha sana, manake sauti zote zimewakilishwa hapa, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Tunapumzika kidogo, tunarudi baada ya muda usio mrefu.
Tuimbe sifa.
For God so loved the world.
Oh, love that will not let me go.
Behold what manner of love.
Yes.
Come see what manner. I can't tell you. You have to see it for yourself.
That he gave his only begotten Son.
Redeemed, redeemed,
I think it's important for us to forgive even if they do not confess. But for me as a Christian, I need to confess.
That whosoever believes in him,
I know whom I have believed.
God's intention for us is higher, way beyond what we can ever imagine.
Should not perish.
Follow the Lamb whithersoever he goeth. If he says stop lying, stop lying. If he said keep my commandments, we keep them.
But have everlasting life.
On Christ the solid rock I stand.
We've been studying God's Word and looking at steps that we ought to follow in order to get to know Him more.
Let all things now living sing a song of thanksgiving. Let all things that have breath praise the Lord, for he's worthy. Come everyone and join in breath of praise.
This brand new season is coming soon on Hope Channel Kenya.
Tuimbe sifa.
Mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi cha Sifa uweze kuungana pamoja nasi tangu mwanzo hadi tamati. Tumemaliza dakika 30 ambazo zimetangulia. Waimbaji hawa wana Monato wameweza kutubariki na nyimbo zao za utangulizi. Tunaingia katika sehemu ya pili. Niruhusu dakika chache nikupe tu uweze kuwafahamu hawa kwa undani kidogo. Nimesema kwamba ni kwaya ya akina mama Monato. Ukipenda kama Waadventista wa Sabato wanasema Monato Women Ministry Choir. Kwaya hii inatokea nchini Kenya na ni kwaya ya akina mama pekee. Ukiangalia hapa hakuna mwanaume yeyote isipokuwa mimi. Lakini mimi siko katika uimbaji, nikimaliza shughuli yangu mimi naondoka. Wanatokea kaunti ya Homa Bay na ni kwaya ambayo ina wanachama 60, takriban wanachama 60. Naamini kwamba kuna wale hawakuja hapa kwa sababu moja ama nyingine, lakini hawa wamewawakilisha. Ni kwaya ambayo ilianzishwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka wa 2018 na wamejihusisha kwa mambo mengi tu, sio kutembelea wafungwa katika magereza tofauti tofauti, wametembelea wagonjwa katika hospitali tofauti tofauti, wameunganika ama wamehusika katika mikutano ya hadhara ikiwemo mkutano wa Hope for Africa Net Event ambayo ilifanyika jijini Nairobi ikiongozwa na stesheni yetu, stesheni ya Hope Channel Kenya. Wamefanya mambo mengi tu. Nikirudi baada ya nyimbo zao 4, nitakuwa napokea ushuhuda wao kidogo, lakini pia nitakuwa nataka kujua kutoka kwao safari yao kuelekea Siaya. Manake walikuwa pale na naambiwa kwamba walifungua makanisa kadhaa kutokana na mwito wao na shughuli yao ya utume. Tutakuwa tunasema hayo katika sehemu ya mahojiano hivi sasa. Naomba kwamba niwape nafasi waweze kutubariki na nyimbo zao 4 kisha majadiliano baadaye. Usiende mbali.
Dhako malong'o ber moloyo kite manengo gi te, mano kaka yudo dhako makamano te. Chore ogende nyithinde goyone erokamano, miye uru pak moromo gi gik motimo. Dhako malong'o ber moloyo kite manengo gi te, mano kaka yudo dhako makamano te. Chore ogende nyithinde goyone erokamano, miye uru pak moromo gi gik motimo.
Adier chia bende rumo, to dhako ma oluoro Ruoth Nyasaye ema yudo pak. Otiyo matek otimo kinda gi teko mathoth, ong'won kendo konyo jogo ma onge nyalo. Ji ogene chwore bende omi luor, mano kaka yudo dhako ma kamano tek. Ber wang' wuondo ji, adier chia bende rumo, to dhako ma oluoro Ruoth Nyasaye ema yudo pak. Otiyo matek otimo kinda gi teko mathoth, ong'won kendo konyo jogo ma onge nyalo. Ji ogene chwore bende omi luor, mano kaka yudo dhako ma kamano tek. Dhako malong'o ber moloyo kite manengo gi tek, mano kaka yudo dhako ma kamano tek. Chwore ogene, nyithinde goyone erokamano, miye uru pak moromo gi gik motimo. Dhako malong'o ber moloyo kite manengo gi tek, mano kaka yudo dhako ma kamano tek. Chwore ogene, nyithinde goyone erokamano, miye uru pak moromo gi gik motimo. Ruoth Nyasaye ber, adier en moloso kido, nimar luoro Ruoth Nyasaye maduong' ema kelo ler. Warwak Yesu e dhood chunywa omiwa teko, ogol kido mar jachien maketho udi. Onge ng'ato Yesu kende ema nyalo, en omiwa kido mana kaka polo dwaro. Ruoth Nyasaye ber, adier en moloso kido, nimar luoro Ruoth Nyasaye maduong' ema kelo ler. Warwak Yesu e dhood chunywa omiwa teko, ogol kido mar jachien maketho udi. Onge ng'ato Yesu kende ema nyalo, en omiwa kido mana kaka polo dwaro. Dhako malong'o ber moloyo kite manengo gi tek, mano kaka yudo dhako ma kamano tek. Chwore ogene, nyithinde goyone erokamano, miye uru pak moromo gi gik motimo. Dhako malong'o ber moloyo kite manengo gi tek, mano kaka yudo dhako ma kamano tek. Chwore ogene, nyithinde goyone erokamano, miye uru pak moromo gi gik motimo. Dhako malong'o ber moloyo kite manengo gi tek, mano kaka yudo dhako ma kamano tek. Chwore ogene, nyithinde goyone erokamano, miye uru pak moromo gi gik motimo. Dhako malong'o ber moloyo kite manengo gi tek, mano kaka yudo dhako ma kamano tek. Chwore ogene, nyithinde goyone erokamano, miye uru pak moromo gi gik motimo. Dhako malong'o ber moloyo kite manengo gi tek, mano kaka yudo dhako ma kamano tek. Chwore ogene, nyithinde goyone erokamano, miye uru pak moromo gi gik motimo. Dhako malong'o ber moloyo kite manengo gi tek, mano kaka yudo dhako ma kamano tek. Chwore ogene, nyithinde goyone erokamano, miye uru pak moromo gi gik motimo.
To grow in Christ to maturity, we have the call to reach the world. Women of God standing in Christ, oh yes, we have the precious call to spur in love and in good deeds, mentoring and empowering young ones to grow in Christ to maturity. We have the call to reach the world. We are one team in similar path, united in the race heavenward. We are called to teach, empowering mentees, and to affirm them as mentors. We are one team in similar path, united in the race heavenward. We are called to teach, empowering mentees, and to affirm them as mentors. United in Christ, serving in love, we have been chosen to reach the world. We are saved by grace to serve the world. I will go, it is the call of God. United in Christ, serving in love, we have been chosen to reach the world. We are saved by grace to serve the world. I will go, it is the call of God. Women of God, both young and old, creatively and diligently, optimally and steadfastly, fulfilling their God-given purpose and duty now to eternity. We have the call to reach the world. Women of God, both young and old, creatively and diligently, optimally and steadfastly, fulfilling their God-given purpose and duty now to eternity. We have the call to reach the world. We are one team in similar path, united in the race heavenward. We are called to teach, empowering mentees, and to affirm them as mentors. We are one team in similar path, united in the race heavenward. We are called to teach, empowering mentees, and to affirm them as mentors. United in Christ, serving in love, we have been chosen to reach the world. We are saved by grace to serve the world. I will go, it is the call of God. United in Christ, serving in love, we have been chosen to reach the world. We are saved by grace to serve the world. I will go, it is the call of God. We are one team in similar path, united in the race heavenward. We are called to teach, empowering mentees, and to affirm them as mentors. We are one team in similar path, united in the race heavenward. We are called to teach, empowering mentees, and to affirm them as mentors.
In love, we have been chosen to reach the world. We are saved by grace to serve the world. I will go, it is the call of God. United in Christ, serving in love, we have been chosen to reach the world. We are saved by grace to serve the world. I will go, it is the call of God.
Tunaye Jehova
Mungu
jemedari
wa vita, simama nasi safarini twasonga. Adui shetani huyo ameaibika milele. Ushindi atukuzwe milele. Mungu
jemedari
wa vita, simama nasi safarini twasonga. Adui shetani huyo ameaibika milele. Ushindi atukuzwe milele. Na tuseme nini, enyi wa Mungu mlioalikwa shambani mwake? Mungu wa majeshi yu pamoja nasi, shambani hatutarudi nyuma. Mtetezi wetu yeye yu hai, kwenye vita kali ni kimbilio. Inukeni enyi wana wake Mungu, tufanyeni kazi hata mwisho. Na tuseme nini, enyi wa Mungu mlioalikwa shambani mwake? Mungu wa majeshi yu pamoja nasi, shambani hatutarudi nyuma. Mtetezi wetu yeye yu hai, kwenye vita kali ni kimbilio. Inukeni enyi wana wake Mungu, tufanyeni kazi hata mwisho. Wapenzi wa Bwana Mungu, msiwe na shaka kwa kuwa Bwana wetu Yesu ni mshindi daima. Hakuna magumu, tuzidi kusonga daima, kwa maombi twapata nguvu, mwishowe ni ushindi. Wapenzi wa Bwana Mungu, msiwe na shaka kwa kuwa Bwana wetu Yesu ni mshindi daima. Hakuna magumu, tuzidi kusonga daima, kwa maombi twapata nguvu, mwishowe ni ushindi. Na tuseme nini, enyi wa Mungu mlioalikwa shambani mwake? Mungu wa majeshi yu pamoja nasi, shambani hatutarudi nyuma. Mtetezi wetu yeye yu hai, kwenye vita kali ni kimbilio. Inukeni enyi wana wake Mungu, tufanyeni kazi hata mwisho. Na tuseme nini, enyi wa Mungu mlioalikwa shambani mwake? Mungu wa majeshi yu pamoja nasi, shambani hatutarudi nyuma. Mtetezi wetu yeye yu hai, kwenye vita kali ni kimbilio. Inukeni enyi wana wake Mungu, tufanyeni Hata mwisho. Na tuseme nini, enyi wa Mungu mlioalikwa shambani mwake? Mungu wa majeshi yu pamoja nasi, shambani hatutarudi nyuma. Mtetezi wetu yeye yu hai kwenye vita kali, ni kimbilio. Inukeni enyi wana wake Mungu, tufanyeni kazi hata mwisho. Na tuseme nini, enyi wa Mungu mlioalikwa shambani mwake? Mungu wa majeshi yu pamoja nasi, shambani hatutarudi nyuma. Mtetezi wetu yeye yu hai kwenye vita kali, ni kimbilio. Inukeni enyi wana wake Mungu, tufanyeni kazi hata mwisho. Na tuseme nini, enyi wa Mungu mlioalikwa shambani mwake? Mungu wa majeshi yu pamoja nasi, shambani hatutarudi nyuma. Mtetezi wetu yeye yu hai kwenye vita kali, ni kimbilio. Inukeni enyi wana wake Mungu, tufanyeni kazi hata mwisho. Ere gimomiyo chunya ol? En ang'o momiyo abet maluor? An aketo genona kuom Yesu, en omiya teko Ruoth masira. Sama weche tek, goyo gi kibaji, Nyasachwa onge ma oritowa. Onge gima tame, adier ojiwowa, wadhi uru nyime Ruodhwa nitie. Ere gimomiyo chunya ol? En ang'o momiyo abet maluor? An aketo genona kuom Yesu, en omiya teko Ruoth masira. Sama weche tek, goyo gi kibaji, Nyasachwa onge ma oritowa. Onge gima tame, adier ojiwowa, wadhi uru nyime Ruodhwa nitie. Wabeduru mana gi chir, kik waluor jatendwa nitie. En owuon emotelonwa, wadhi nyime jawar kedonwa. Lwenje thoth kendo tembe ng'eny, gima lando ni wan gi jarit. Jo Nyasaye wadhi uru nyime, giko wanadonji e yweyo. Wabeduru mana gi chir, kik waluor jatendwa nitie. En owuon emotelonwa, wadhi nyime jawar kedonwa. Lwenje thoth kendo tembe ng'eny, gima lando ni wan gi jarit. Jo Nyasaye wadhi uru nyime, giko wanadonji e yweyo. We aparie mine manokedo, nyaka ne gilocho kuom Nyasaye. Hana kanoromo gi tem mager, ne osudo machiegni gi Nyasaye. Sara gi Tabitha, Fibi gi mamoko, ne gitimo kinda e tich maler. Kata tembe gowa, luoro gi kibaji, wadhi uru nyime Ruodhwa nitie. We aparie mine manokedo, nyaka ne gilocho kuom Nyasaye. Hana kanoromo gi tem mager, ne osudo machiegni gi Nyasaye. Sara gi Tabitha, Fibi gi mamoko, ne gitimo kinda e tich maler. Kata tembe gowa, luoro gi kibaji, wadhi uru nyime Ruodhwa nitie. Wabeduru mana gi chir, kik waluor jatendwa nitie. En owuon emotelonwa, wadhi nyime jawar kedonwa. Lwenje thoth kendo tembe ng'eny, gima lando ni wan Gi jarit, jo Nyasaye wadhiuru nyime, giko wanadonji e yweyo. Wabeduru mana gi chir, kik waluor jatendwa nitie, en owuon emotelonwa, wadhi nyime jawar kedonwa. Lwenje thoth kendo tembe ng'eny, gima lando ni wan gi jarit. Jo Nyasaye wadhiuru nyime, giko wanadonji e yweyo. Wabeduru mana gi chir, kik waluor jatendwa nitie, en owuon emotelonwa, wadhi nyime jawar kedonwa. Lwenje thoth kendo tembe ng'eny, gima lando ni wan gi jarit. Jo Nyasaye wadhiuru nyime, giko wanadonji e yweyo. Wabeduru mana gi chir, kik waluor jatendwa nitie, en owuon emotelonwa, wadhi nyime jawar kedonwa. Lwenje thoth kendo tembe ng'eny, gima lando ni wan gi jarit. Jo Nyasaye wadhiuru nyime, giko wanadonji e yweyo. Wabeduru mana gi chir, kik waluor jatendwa nitie, en owuon emotelonwa, wadhi nyime jawar kedonwa. Lwenje thoth kendo tembe ng'eny, gima lando ni wan gi jarit. Jo Nyasaye wadhiuru nyime, giko wanadonji e yweyo.
Kama tungekuwa na wakati tungewapa nafasi zaidi waweze kutuimbia nyimbo zaidi, hata tuwe hapa kwa masaa mawili, lakini muda wetu ni saa nzima. Hivyo basi tunapoelekea tamati, wacha niseme na wanakwaya wawakilishi hapa, pengine watu wawili tu, lakini kabla sijafika pale, kabla sijawapa nafasi, nikujulishe tu kwamba kwaya hii wana santuri muonekano, wametoa santuri 8 za sauti, yani CD ukipenda, santuri 8, alafu santuri muonekano DVD ukipenda, wametoa 5. Wamejikakamua sana na kuna mambo mengi tu ambayo wamejihusisha kwayo. Nitakuwa nasema na wao kidogo, pengine nianze na kiongozi wa kwaya hii aweze kunigusia tu kwa ufupi, manake naambiwa muda unakwisha. Nigusie tu kwa ufupi kiongozi pale, hebu nigusie ile hatua kubwa ambayo mmechukua kama kwaya hii, major achievements. Naambiwa kuna mambo fulani fulani mmefanya pale kanisani, kanisa imefaidika kutoka kwenyu. Mambo yapi ambayo mmefanya kama wamama wa kwaya hii ya Monato?
Asante sana. Sisi kama wamama wa Monato Women Ministry tunashukuru Mungu kwa kuwa ametujalia na tumeweza kujenga nyumba ambayo inasaidia kanisa katika wakati ambao tuna wageni.
Hiyo ni guest house.
Guest house.
Ehe, guest house yenu ina ile ambayo mmejenga pale kanisani na vyumba vingapi?
6.
Ah, nice, beautiful. Yaani nyinyi tu?
Ni sisi tu tukisaidiwa na wana Monato wote.
Wow, beautiful, beautiful. Ehe, jambo lingine ambalo mmefanya?
Pia tumeweza kununua vyombo vya kupasa sauti vya kanisa. Sisi kama wamama. Tumeweza pia kununua vyombo vya jikoni ambavyo tunavitumia pale kanisani. Tumeweza pia kununua viti, tumeweza kununua tent, pia tumeweza kununua nguo ambazo zinatumika katika kufanya pahali kuwa maridadi.
Wow, beautiful, beautiful. Ile mambo ya deco.
Decoration.
Mmejikakamua wamama kwaya hii. Naona ninyi ni mfano mwema ambayo tunapaswa kuiga kwa sababu mmehusika kabisa katika kukuza na kuchangia katika kulea kanisa. Guest house wamesema imejengwa pale kanisani, wana PA system, wamenunua viti, wa decoration wanafanya vizuri pale kanisani. Hebu tuige akina mama hawa kando na uimbaji, na nakubaliana na wao, manake kuna mwingine alisema hapa na nyimbo wao anasema kwamba sio umbea tu na mambo kama yale. Wacha nipate ushuhuda tu kwa ufupi, pengine dakika moja, mwenzangu aweze kutuambia ni nini Mwenyezi Mungu ameweza kukufanyia katika maisha yako. Tangulia kwa kujitambulisha.
Naitwa Mary Amolo, ningependa niseme mawili matatu kunihusu. Niliwachwa nikiwa ningali mbichi, manake wazazi wangu walikufa kama Bado nilikuwa katika shule ya chekechea. Lakini kwa leo nataka niseme kwamba Mungu ameweza kuwa nami na vile vile kwa neema wake basi leo ninang'ara. Mnionavyo basi nang'ara kwa neema ya Bwana. Na
Wazazi walikufa ukiwa shule ya chekechea, wote wawili? Ilikuwa ajali, ugonjwa ma?
Walianza na baba yangu alikufa nikiwa katika shule ya chekechea, alafu mamangu vile vile akamfuata nikiwa katika darasa la moja pale. Kwa hivyo wote waliweza kufuatana hivyo, bila shaka ilikuwa ni changamoto kubwa kwangu. Lakini kwa uwezo wake Bwana Mungu basi aliweza kupa walezi bora pale, na bila shaka nawashukuru sana yule Mama Helena na vile vile mtoto wake mkubwa Philip, manake waliweza kutuchukua kama watoto wao, na vile vile waliweza kutulea, kutulipia karo, na bila shaka leo tuko hivi mnionavyo. Tulibaki watoto watano pale.
Mulibaki watoto tano. Ehe, na mkachukuliwa wote na mkaweza kukuzwa mpaka mlipofika leo hii.
Leo hii.
Asante. Ni mkono wa Mwenyezi Mungu. Sijui kama kuna jambo nataka kuongezea tumalize.
Kwa mama wote basi, kwa kina mama, yani wale ambao huwa wanaenda kule kanisani, usijipeleke tu kwa ajili ya umbea, lakini tafuta nafasi yako kama mama. Huwa tuna changamoto tu chungu nzima kwenye ndoa, yani ndoa ni bembea ya maisha, lakini pata nafasi ya kumshukuru Mungu katika ile wakati, katika kila wakati pale, ama katika kile hali, basi shukuru Mungu, manake kuna wale tu ambao wanatamani tu wafike pale ambapo umeweza kufika, lakini we mwenyewe bado unajiambia kwamba oh, sina sauti, sijabarikiwa na sauti. Hata miongoni mwetu hawa hapa, yani kuna wale ambao bado hawakuwa wamejielewa, walikuwa wanasema oh, mimi sijabarikiwa na sauti, siwezi kuimba, lakini siku ya leo wao ndio wamekuwa bora zaidi hata kuliko wale ambao walikuwa wamejiamini. Kwa hivyo jielewe na vile vile uweze kumshukuru Mungu katika kila hali.
Asante. Asante, asante kwa himizo hilo. Ni mkono wake Bwana amefanya makuu katika maisha yake, na pengine ndiyo changamoto ambayo tunakupa wewe pale nyumbani. Huenda kwamba umefiwa kama yeye, na ikiwa tungepata muda zaidi na yeye angekuambia kwamba wakati huo ulikuwa wakati wa giza, manake hawangefahamu maisha yao ya baadaye, lakini yuko hapa leo hii, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumshika mkono na kuwafikisha mahali ambapo wamefika leo hii. Hivyo usije ukakata tamaa ikiwa umefiwa, yatima unanitizama hivi sasa, baba yako ameaga, pengine mama yako ameaga, mpendwa wako amepata kutoweka. Tunakupa moyo tu kwamba jipe moyo, tia bidii, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, atakulinda. Na ninapomaliza nikufahamishe tu kwamba waimbaji hawa wamefanya kazi kubwa sana. Nikiuliza tu kwa ishara ya mkono, kuna wale ambao hawakuwa washiriki wa Sabato, lakini hao wakaimba, wakaweza kuwaongoa, wakawaleta kanisani na baadaye wakajiunga na wao na wanaimba katika kwaya hii. Ni wangapi katika kwaya hii wale ambao walijiunga? Ehe, unaona mkono ndio huo. Ni mmoja tu ama kuna mwingine? Wako naona kuna wawili tayari wamefanya kazi ya Mwenyezi Mungu, na tunakupa changamoto, fanya kazi yake Mwenyezi Mungu, na kuacha mikononi mwao waweze kukubariki nao wimbo wao wa mwisho. Tukutane basi wiki ijayo katika kipindi cha Sifa kama kawaida, siku saa ni kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema.
Inaleta tisho hali ya dunia, mara vita, njaa, hata na magonjwa, kila siku vifo vinatangazwa, imewafanya wengi kuwa na hofu. Inaleta tisho hali ya dunia, mara vita, njaa, hata na magonjwa, kila siku vifo vinatangazwa, imewafanya wengi kuwa na hofu. Ninawaletea habari njema, hivyo tusihofu, kuna tumaini. Mungu wa rehema aliyetuumba ametuandalia makao mapya. Furaha kwenye mji mpya, mji ni raha ya milele. Pale nyimbo za ushindi, mji wa amani, Yerusalemu. Jitahidi nisikose pale, kwa gharama na mwamini Yesu. Wito ni kwa wote, tumekaribishwa kwenye mji huo, mji wake Bwana. Furaha kwenye mji mpya, mji ni raha ya milele, pale nyimbo za ushindi, mji wa amani, Yerusalemu. Jitahidi nisikose pale, kwa gharama na mwamini Yesu. Wito ni kwa wote, tumekaribishwa kwenye mji huo, mji wake Bwana. Shetani mjanja mwenye hila nyingi, asikufumbe macho ufe gizani, atakubembeleza kwa njia zote, ili upuuze mambo ya wokovu. Shetani mjanja mwenye hila nyingi, asikufumbe macho ufe gizani, atakubembeleza kwa njia zote, ili upuuze mambo ya wokovu. Habari njema inahubiriwa, lakini wewe waona ni kesho. Ni nani ajuaye mambo ya kesho? Kuja kwa Yesu utaangamia. Furaha kwenye mji mpya, mji ni raha ya milele, pale nyimbo za ushindi, mji wa amani, Yerusalemu. Jitahidi nisikose pale, kwa gharama na mwamini Yesu. Wito ni kwa wote, tumekaribishwa kwenye mji huo, mji wake Bwana. Furaha kwenye mji mpya, mji ni raha ya milele, pale nyimbo za ushindi, mji wa amani, Yerusalemu. Jitahidi nisikose pale, kwa gharama na mwamini Yesu. Wito ni kwa wote, tumekaribishwa kwenye mji huo, mji wake Bwana. Furaha kwenye mji mpya, mji ni raha ya milele, pale nyimbo za ushindi, mji wa amani, Yerusalemu. Jitahidi nisikose pale, kwa gharama na mwamini Yesu. Wito ni kwa wote, tumekaribishwa kwenye mji huo, mji wake Bwana. Furaha kwenye mji mpya, mji ni raha ya milele, pale nyimbo za ushindi, mji wa amani, Yerusalemu. Jitahidi nisikose pale, kwa gharama na mwamini Yesu. Wito ni kwa wote, tumekaribishwa kwenye mji huo, mji wake Bwana.